Pita tulikuwa Ruvu na show ambayo tulifanya kwa sehemu mbili, season 1 na season 2. Season 1 ilikuwa ni protocol sana kwa sababu walikuwa wamevaa nguo za kazi. Nikasema hii inatosha. Tukirudi wiki hii tunakuja kukuletea season pekee ambayo wamevaa kiraia. Hao Ruvu Stars ni bendi pekee ambayo inafanya kazi za kiserikali lakini pia kazi za kiraia. Hata wewe unaitazama sasa hivi unaweza ukaichukua basi ukaja kwenye sherehe yako ukafanya nayo kazi. Wanasema wao kazi ni kazi. Hao ni Ruvu. Leo tunaenda kujionea sasa wakiwa katika mavazi ya kazi ambayo hata kwako baa au sherehe yote ukiwaita wanakuja hivyo. Nikwambie vijana wanakamua mbaya. Leo ni leo. Tulioiona siku hiyo ilikuwa ni shughuli ndogo, leo ndo shughuli yenyewe. Nilikuwa sijajitambulisha binafsi, mimi naitwa Golden Journalist ya Solo Sankara, mwana moke na bangenge na ye sura ya TV sauti ya redio. Nani hataki? Sasa moja kwa moja tunaenda kuanza shughuli yetu mpya. Kama tunaanza upya hivi kwa sababu vijana wameshavaa nguo nyingine kwa ajili ya kukuonyesha wewe kile ambacho hukukiona wiki iliyopita. Tunaenda na muendelezo wetu ule ule. Bwana, hapa mtoto hatumwi dukani. Toreka. Awe. Hawa ndio Ruvu Stars na kati ya Ruvu huku wanafanya vizuri sana sana kwenye muziki wa dance, lakini pia wanafanya na miondoko mingine. Nimekwambia huu hapa sasa ni mwendelezo wa sehemu A iliyopita, hii ni sehemu B wakiwa kiraia. Pale walikuwa wameanza wamevaa kombati, sasa ni kiraia. Utaenjoy mambo mazuri sana. Sasa nyota ndio imefunguka, wameshaanza sasa vibe kama lote kukuhakikishia tu kwamba unapata kile kilicho bora. Hii ni TBC2 Dance la Bongo. Mimi naitwa Golden Journalist ya Solo Sankara, mwana moke na mbagenge na ye, sura ya TV sauti ya redio, mtoto mdogo mwenye bahati zake. Sasa tunaendelea. Uraiani kuna nini sasa? 7. Awe.
Mimi nataka tutoke, lakini uje ulambaye. Mimi nataka tutoke, lakini uje ulambaye. Ah, mimi nataka tutoke, lakini uje ulambaye. Mimi nataka tutoke, lakini uje ulambaye. Endula kwe. Ai. Sele, sele mama masele. Sele, sele mama masele. Sele, sele mama masele. Sele, sele mama masele.
Kama ndo kwanza unawasha TV yako sasa hivi, unaweza ukahisi hawa ni wengine, lakini ni wale wale kwa sababu wameenda kubadilika tu. Ndio nakwambia hivi ndio tunavyofanya, hivi ndio tunafanya tukiwa kwenye kazi zetu. Tunakuhakikishia kwamba unapata ile burudani ambayo ulikuwa unaiwaza tu, lakini imecome true, imekuja live. Hii ni Dance la Bongo, tunaunguruma moja kwa moja kutoka TBC2, dance la kisasa, Dance Nouvelle Griffe. Tulianza na W20, W2021, lakini mambo ni haya haya. Wamependeza kwa kweli. Huu sasa ndio muonekano wa show. Maana ulikuwa unasikia kwamba labda watakuja mtaani na makombati na nini, hapana. Huu ni muonekano wa show. Bwana, sasa ndio muda wa kumjua mmoja mmoja. Na anafanya nini Tito? Popote ulipo tafadhali chukua mic kidogo tuzungumze. Tuitie kijana mmoja mmoja. Tunataka tuanze na waimbaji.
Tunaanza na waimbaji.
Mmoja mmoja kwa haraka haraka jitambulishe dunia imjue.
Shama Voko, Shama Voko, Shama Voko.
Shama Voko. Twende, anakuja sasa Shama Voko. Doze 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 doze. Twende. Kidogo kidogo. Kidogo hapo Shama Voko. Basi basi inatosha. Atawaua. Bwana, jitambulishe mwenyewe, unaitwa nani?
Kwa jina kamili naitwa Shakira Deogratias. Kwa jina la jukwaani naitwa Shama Voko, Shama Sauti.
Bwana, doze kabisa tupate hayo masauti kidogo tu. Doze kabisa, sitaki nisikie kitu chochote. Sisi unajua wewe ladies first, na wewe ni mwanamke ambaye pekee umekuja hapa kutuimbia. Sasa tunataka tupate chochote ambacho unakijua. Imba kitu chochote, ruksa.
Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokolio yaka pembeni.
Basi basi basi, doze. Baba, hebu jaribu kidogo, mfanyeni kama namna kidogo, maana uwezo upo. Ngoja wakufanyie namna kidogo. Mimi nitakuwepo mchezaji wapo hapa. Awe Shama Voko.
Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokolio yaka pembeni nazalise wayo ya motema tovandi bomwana tomeseninga na yo dunia tovandi bomwana kiboninga na miso ya mama ezali mabe nayoka okomi na pasi na zate yako ya na Kenya nayokoza yetozongwa.
Doze doze doze. Shama Voko, uko vizuri sana.
Yes. Nashukuru sana.
Yaani yule mwanadada aliyoimba hiyo nyimbo mpaka leo yuko hai.
Yeah.
Anakaa zake Ufaransa huko, akikusikia anajisikia raha sana. Na K wapi?
Nairobi.
Asante. Sasa na K Ruvu hii inaitwa. Tutarudi tena, yani tunakuhakikishia sha lazima tu. Bwana, najua mna hamu. Tutarudi jamani Ruvu. Wae vipaji ni vingi sana. Hichi tumeanza nacho cha Shama Voko. Wa pili brother, mama inatosha. Asante sana. Tulete mwingine. Kidogo, yoyote, mmoja mmoja kwa haraka haraka. Sasa hivi tunaenda kwa haraka haraka jamani, vipaji viko vingi. Tunaendelea kuangalia vipaji kutoka Ruvu. Ruvu Stars.
Anakuja Joseph John Ulimboka.
Ulimboka awe. Mambo vipi brother?
Bwana fresh.
Bwana amekutambulisha tayari Ulimboka. Hebu jitambulishe mwenyewe kule wanakuangalia.
Mimi naitwa Joseph John, jina ambalo linajulikana na wengi especially kwenye band naitwa Joe.
Yo. Wewe ni mwimbaji au ni dancer au ni nani?
Naimba, nacheza drum kidogo na bass kidogo kwa mbali.
Tunaomba tuimbie bwana. Hayo mambo mengine achana naye. Hebu tuimbie. Kama unaweza kuruhusu huko akakusupport au ni aje, sawa.
Oh Susanna, I hope you're happy now. I see you flexing on the ground with your sponsor. Susanna, I hope you're happy now.
Bwana anaitwa Ulimboka. Hii sauti haikupi kidogo shida shida mkienda mtaani kule?
No.
Watu hawaji kutaka complimentary.
Kawaida.
Bwana Ulimboka ametisha sana. Bila shaka umeona kipaji chake ni kikubwa sana. Voko ya mwisho kidogo kwa haraka haraka tunavyomwandaa mwingine.
I have gone around the world trying to find the woman that will understand me. I have gone around the world trying to find the woman that will understand me.
Asante sana Ulimboka. Bwana anaitwa Ulimboka huyu hapa. Amefanya vizuri sana. Tunaomba mwimbaji mwingine anayefuatia kidogo Tito, twende haraka, muda unatukaba. Unatazama kupitia TBC2, nimekwambia hii ni kijanja zaidi. Tunaendelea kuona vipaji. Unaweza kutufuatilia vizuri sana kama @TBC2 Instagram pamoja na Facebook na kule Twitter, lakini pia ukiweka hashtag ya TBC2 YouTube na tupata vizuri sana.
Anakuja Ngurumo Junior.
Ngurumo Junior. Brother, umepewa jina kubwa sana. Kwanza hebu jitambulishe majina yako ya kawaida.
Kwa majina naitwa Daniel Salvatori, mwenyeji wa mkoa wa Rukwa, Sumbawanga.
Ndiyo.
Yeah.
Nyie mkitundika koti linabaki mpaka kesho.
Linabaki mpaka kesho, mpaka nije nitoe mwenyewe.
Asante.
Yeah.
Bwana, huyu bwana wamemwita Ngurumo Junior.
Namna hiyo.
Kwa nini Ngurumo Junior?
Ngurumo Junior ni status ambayo niliipata kutokana na kazi hii ya mziki, na naweza kusema kwamba watu ndio walionipatia kutokana na maybe appearance yangu na namna ninavyoweza kuimba.
Ndiyo. Safi sana. Unajua Ngurumo Junior, mimi nimependa hilo jina lako, lakini nataka tupate voko ambayo wewe unaikubali kuzidi voko zako nyingine zote.
Yeah. Nashukuru.
Ambacho kitu hapa ukiitwa hata usingizini, ukiamka tu, ukiimba hicho unaamini umeimba kiusahihi.
Yeah. Salanoki time.
Sikia Salanoki kutoka kwa Ngurumo Junior.
Risha Elelo Sizilendo. Risha Elelo Sizilendo.
Vipaji kutoka Ruvu Stars.
Sesana de Power
Awe. Boss le boss Mwaso Mpole, sikia hiyo. Lukiko le boss. Shon Shon.
Tobandaka bolingo lokola bana mapasa, bolingo lokola Kristo na ise. Suwa solution mpona feru nanga, bongola motema mabe ya sakala. Likambo nini koyo balimisaka te, nandimi mabe nanga nasalaki ya. Eloko nini nasala Risha Elelo, soki opimelinga moi yanga buji, motema ebata esika melinga, bolingo esanga nango aje Risha Elelo. Yaka polongolanga na pasi oyo, bayeka te posianga no soki obomi ete nakoesue mpo mabote nanga na miloko ya bato. Akra mwaseme, akra mwaseme.
Awe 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 awe, doze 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 doze.
Tumewapunja, lakini kutokana na muda inabidi iwe hivyo. Asanteni sana sana, nawashukuru sana kwa sababu hata wewe pia lazima uwashukuru. Tupige makofi jamani kwa ajili yao. Makofi tena. Unaona wamegoma kuondoka, lakini kaeni hapa hapa muendelee kupamba jukwaa. Ndio kazi yao kupamba jukwaa. Jukwaa linaonekana limetulia, liko safi. Tito, tumalize kidogo basi na waimbaji, maana tumesha watu, bado kuna mtu sijamuona hapa.
Sawa.
Yes sir.
Daniel Landa.
Randa kama randa. Mambo vipi brother?
Fresh.
Bwana, kwanza umechomekea hiyo, yani hiyo mchomekeo hiyo kama papa.
Iko papa inaitwa Daniel Landa tokea Kigoma. Mtoto ya Kia.
Papa ya Kigoma.
Yeah.
Wameshafunguka jamani, ndio maana niliwaambia ile zilikuwa nguo tu. Sasa hivi ndo kazi yenyewe sasa inaweza kufanyika. Kazi ikishafanya kazi vizuri, mambo yanakuwa mazuri. Tunaomba tupate basi yaliyomo yamo.
Ya wenzangu wameimba lugha ya Kilingala, wameimba Kiingereza, wakaimba tena Lingala, mimi naimba Kiswahili.
Asante, twende sasa.
Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga. Badilisha hiyo tabia e. Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga. Badilisha hiyo tabia e. Pesa zako upatia kina dada watafuta jina ama vipi? Pesa zako upatia kina dada watafuta jina ama vipi?
Doze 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 doze. Bwana, umetisha.
Merci. Thank you.
Hivi muda tunatukaba. Hebu jitambulishe vizuri afu uambie na kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje.
Ya kwa majina yangu naitwa Daniel Amani Randa. Lakini ndugu zangu hapa wanapenda kuniita mtu ya Kongo ni kwa sababu iko karibu pale na Burundi.
Awe hapa uko karibu.
Iko karibu na Kongo. Napenda sana kuiga sauti zao kwa sababu wale ndugu zetu. Kwa majina yangu Facebook unapatikana kwa jina la Daniel Randa. Nitafute utaniona. Thank you.
Asante sana. Merci beaucoup. We. Bwana, kama mlivyoona vijana wana vipaji, wanaweza kuimba namna tofauti tofauti za uimbaji. Sasa tuletee mwingine.
Naomba nimlete Dalia.
Dalia. Mwasi Kitoko Dalia na kati ya Ruvu. Awe. Bwana, Doze kwanza. Mambo vipi?
Poa.
Bwana, pale ndo anakuangalia vizuri. Hebu jitambulishe, maana nimeambiwa tu Dalia, jitambulishe vizuri.
Kwa majina naitwa Daria Deogratius Mugeye.
Asante. Kutoka wapi wewe, mkoa gani wewe?
Kagera, Muhaya.
Jamani. Basi nisamee mimi, lakini nisamee mimi kwa niaba ya wengi sana hapa. Papa Mulokozi, Papa Mulokozi kokote ulipo, uko na dada hapa. Sasa Dalia, sitaka voko yako moja iliyonyooka kwa sababu muda unatukaba. Voko yako moja hatari sana ambayo hata nikikuamsha usingizini utaiimba hiyo. Hata ukiambiwa leo interview unaingia katera te yake Kofi Chazi Olomide, upige hiyo.
Okay, kwa mimi wenzangu wameimba Kiingereza, wengine Kiswahili, mimi nitahamia South Africa.
Asante.
Nyantuli minyanga ngamboni. Haya, nyantuli minyanga ngamboni zagala. Haya, nyantuli minyanga ngamboni. Oh yeah, nyantuli minyanga ngamboni zagala. Haya, zontolin tomi lanje. Zontolin tomi lanje zagala. Zontolin tomi lanje. Zontolin tomi lanje zagala. Oma just send some nam zom tolabu. Oma just send some nam zom tolabu.
Doze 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 doze. Kweli wewe muhaya ise. Jamani, pongezi zenu wote wa haya kokote mlipo. Dalia amefanya kitu hapa. Bwana, nimefurahi na unachokifanya na uzuri.
Mimi pia
Uzuri umeimba mule mule. Unapatikana kama nani kwenye mitandao ya kijamii? Lakini najua usumbufu. Jamani, ziwe ni zile message za kutaka kazi. Ila huku tuna kiongozi pia. Hebu twende kidogo.
kwa jina la kisanii naitwa Dabri.
Afande Alia.
Wengi wananifahamu kwa Dabri.
Dabri.
Instagram utanipata kwa Dabri Breezy.
Jamani, kamaliza mwenyewe. Tupigie basi kidogo sebene tumalize utamu. Kamega.
Ida si bado, ale bado, tunataka bado, hii bado, ale nakuja kidogo ila bado, ale taratibu mama bado,
Awe.
kumbe bado, ki bado, a bado, ila bado, tunakuja ila bado.
Dose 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 dose. Dose dose dose. Awe. Dose dose dose. Tujipange, twende taratibu, twende taratibu. Wewe endelea tu kidogo kidogo. Sasa bwana, tumeshazungumza na karibu wote. Kama kuna waimbaji waje kwa wote sasa, tumalizane nao kabisa. Waimbaji waliosalia waje wote. Waliosalia waje wote. Haraka haraka kidogo. Waje wote. Piteni kabisa, pita. Tunaomba ile mic yetu kidogo isikae mbali. Ndio nyinyi tu mliobakia, sio? Bwana brother, japo ladies first, mimi nakupa wewe.
Yeah.
Si tumekaa kiumeni hapa.
Yeah, of course.
Poa. Wewe unaitwa nani brother?
Mimi kwa majina naitwa Edgar David.
Ndio.
Ni mwimbaji katika bendi ya Ruvu Stars Band, lakini pia ni mwenyeji wa Dodoma.
Bwana kidogo Edgar Davis alikuwa anavaga miwani kama ndio yule mcheza mpira.
Yeah, namfuata.
Tunaenda kidogo kidogo, alikuwa anapigaga miwani mpaka kwenye mechi. Twende. Jambo lake, mpe jambo lake.
Yeah. Nipe kidogo nipete, nitunze kwa moyo wote, nami mapenzi nitupe, sikwachi hata sekunde. Baby wajua leo nina furaha. Hey, yeah. And do this for the world, and I don't need someone else, baby. Hey, nipe kipeke nipete, nitunze kwa moyo wote, nami mapenzi nikupe, sikwachi hata sekunde, na hisia yangu za kuita.
Dose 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 dose. Bwana Edgar Davis.
Yeah. Yeah.
Yaani wewe ni kama yule Edgar Davis mcheza mpira, alikuwa hana mambo mengi. Ye ana hit direct kwenye point.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Tupe kidogo dada, tunashukuru sana. Hujaji kwenye mitandao ya kijamii basi haraka haraka maana
Kwenye mitandao ya kijamii natumia I am Chisawilo katika mtandao wa Instagram, Facebook pia Eddie Chisawilo, Twitter natumia I am Chisawilo.
bwana tusiongeze kitu chochote, kashazungumza mwenyewe. Dada, mambo vipi?
Poa mzima?
Uko vizuri?
Fresh niambie.
Mbona umepoa poa? Kuna mwenzio kanitingisha hapa wewe.
Oho.
Sasa mimi nakuonea wewe. Sogea basi kidogo mbele. Kanitingisha kweli kweli rafiki yangu. Unaitwa nani kwanza jina lako?
Kwa majina naitwa Angel Moses aka Angel Sauti ya Zege. Tupo wachache sana.
Hapa pana balaa kubwa sana unajua, na ukizingatia kwamba TBC2 ndio mabalaa yetu haya, na ni dance la bongo, dance ya mboka ya hapa hapa nyumbani, na mimi naitwa Golden Journalist ya mboka, journalist ya Solo Sankara. Tunaanza sasa. Kama tumeanza upya maana amenitingisha sauti ya zege. Unafana na ni ndugu yako yule mwenzio?
Wala tupo wachache sana sema.
Basi piga hiyo kitu, piga hiyo kitu. Tuone zege linatengenezwaje hapo. Maana zege halilali. Awe awe. Lukiko Lebose, sikia sauti ya zege. Shone. Shone.
Tutula.
Siza uloliwe wahai tutula, uloliwe wahai tutula, uloliwe wahai tutula, nangwe siza tulezo yembezi mtakwetu, tulezo yembezi mtakwetu, tulezo nyembezi mtakwetu, nangwe siza.
Ah, dose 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 dose. Eh bwana, mimi sitaki sasa nizungumze sana maana muda wenyewe unatutupa mkono na yani umezungumza kwa kutumia wimbo wako. Hebu waambie kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani?
Kwa majina ya mtandao wa kijamii inajulikana kama Angel Moses.
Eh bwana, mimi nimemaliza. Sina neno. Wenyewe wanajua. Jamani, Watanzania wenyewe ndio mnaweza kujaje ya mambo. Mambo haya ni mazito. Mimi mwenyewe amenizidia. Hii ni Ruvu Stars. Kwa hiyo wenyewe mmeona kuna vipaji vingi sana. Tunapozungumzia Ruvu Stars, sio bendi ya kipolepole. Kuna mmoja tu ndo anayemalizia hapa. Tupigie, tupigie kidogo, tupigie maana tunamfuata kule kule. Mtu wa drums. Tunaomba utupigie kidogo 7. Dose dose dose. Hapa kidogo na basi kwa sababu utakuwa unatupigia lazima tuongelee hapa hapa. Mambo vipi brother?
Safi.
Eh bwana, jambo zuri kwanza umelifanya. Mimi nashukuru sana kwa sababu umeweza kupiga kopi nyingi, lakini pia na nyimbo za bendi umezipiga vizuri sana. Hongera sana.
Asante.
Wewe drums ulianzia hapa hapa Kosini au ni mtaani?
Sijaanzia mtaani, nianzia tu kanisani.
Kanisani eh?
Ndio.
Ah, kwa hiyo umepiga sana zile nyimbo zetu.
Ndio.
Eh bwana, una kipaji kikubwa sana. Mimi nataka kujua tunaitwa nani na kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani?
Naitwa Albert Cairo. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina hilo hilo Albert Cairo.
Sawa, unajua hapa tunapomaliza kuna mwenzio atakaa tu hapa. Kuna kijana mmoja kama nilimuona hivi yuko wapi? Eh bwana, naombeni yule kijana naye aje akae hapa kidogo. Ah, dose dose. Eh bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Ichukue hii hapa. Eh bwana, wewe sura yako kwanza si ngeni, nisiwe mnafiki. Watanzania wengi sana ambao wakikuona hapa Rastafari wa zamani watakuwa wanakufahamu vizuri.
Watashangaa.
Kwanza ilikuwaje kuwaje mzee wangu?
Ah.
Eh?
No, muziki.
Miziki ilivyo.
Ndio muziki.
Eh bwana, kwa haraka haraka unaweza kutuambia jina lako ni nani na umepita sehemu ngapi? Kwa haraka haraka.
Ya, mi jina kamili naitwa Salum Isa Mkanje, lakini jina la kisanii natumia Chakuku Tumba. Ndio jina ambalo linafahamika duniani.
Eh bwana, rudia kwanza jina lako maana watakuwa wamesahau.
Chakuku Tumba.
Chakuku.
Tumba.
Chakuku, umeshapiga matamasha makubwa sana, umeshaonekana kwenye stage mbalimbali, yani stage tofauti tofauti. Unaweza kuwa una jambo kubwa sana la kutueleza, lakini mimi nataka utuambie tu bendi ulizopita kwa haraka haraka.
Ya, kwa haraka haraka nimepita Extra Bongo, nikapita na Toti.
Na ndondo, mbona usemi kwenye ndondo? Ndondo umepanda ngapi?
Ndondo ni nyingi sana.
Eh bwana, huyu Chakuku bwana ni moja kati ya wasanii ambao wamepita sehemu nyingi nyingi sana, wameshapiga ndondo, wameshafanya kila kitu kwenye muziki.
Ndio.
Sasa wewe unapoiona hii bendi, maana tumeshaongea na viongozi na nini, sijajua hata uongozi wako hapo umekuja na sielewi hata umekujaje. Hayo mambo tutaongea. Hebu niambie, unaiona hii bendi inafika wapi?
Bwana, hii bendi inafika mbali sana kwa sababu kwanza wao na hapo wana njaa ya hatari sana.
Ndio.
Yaani njaa inaonyeshwa hapo, nafikiri leo tumepata ni theluthi ya ladha.
Eh bwana, kama kuna watu wa Bogos, watu wa Twanga, watu wa Extra ni kutaarifu tu, Extra haipo tena sasa hivi.
Wote. Yeah, iko kama ndondo tu.
Extra yani sasa hivi iko kama ndondo tu. Rama Pentagoni ndio juu ya matofali. Na anatakuwa ananitazama sasa hivi Rama, yani Rama anakuambia wewe ni juu ya matofali. Sasa hivi tutafute kazi nyingine. Ni mshikaji wangu sana. Mimi unajua na mudu Rama.
Ndio.
Rama Choki naye, Choki nimesikia nataka kurudi kwa mama.
Yeah.
Sijajua haya mambo tutamuuliza pia muumini. Tunajua muumini ndio kiboko yenu. Ila tutayazungumza mambo mengi.
Yeah.
Eh bwana, hii bendi kwanza kukupata wewe, unatumika maeneo mangapi?
Ya, mimi hapa natumika kama tumba, japokuwa kidogo ziko kwa fundi.
Ndio.
Rekebisho nyingine nimpige drum namba 3.
Isiye kawa kama ndo bendi yetu ya nyumbani, bendi pendwa, tumba kila siku ziko kwa fundi.
Yani leo tu ni mistake kidogo, lakini na imani mngepata vitu vizuri zaidi.
Na vipi, una mpango wa kutoa kazi zako mwenyewe kwa sababu wewe ni legend?
Hapo kutoa labda ni kushirikiana na watu
Na wenzako. Lakini unajua uzuri ni kwamba wewe utaweza kufanya kitu kikubwa sana kwenye bendi. Na mchango wako je, unaonekana kwenye bendi?
Ya, nafikiri mchango wangu upo kama unavyoona baadhi kama madansa unawaona wengine, japokuwa ndio tunatoa ambacho tulicho nacho kidogo kidogo hicho hicho hadi kufikia hapo unapotuona
Bwana, hongera sana. Huu ni mfano tu ambao hata anayetazama sasa hivi TBC2 atakuwa anajifunza kwamba unaweza ukatoka sehemu moja na ukabadilika ukawa mheshimiwa. Yaani sasa hivi hata ukiwa mkuu wa wilaya sitoshangaa mzee wangu.
Ndio, nashukuru sana.
Hongera sana. Bwana, fresh yani hapo umemaliza. Bwana, tumemalizana na Ruvu, na uzuri ni kwamba Ruvu ni bonge la bendi na ni bendi ambayo inafanya vizuri na tumeshuhudia sisi fitu, mmeona package nzima kuanzia madansa, lakini pia ukiachana madansa wapigaji wametimia kweli kweli. Na uzuri ni kwamba Ruvu kama Ruvu wenyewe wanajitambua na nidhamu na mambo mengine mengi sana wanayazingatia kwenye uimbaji wao, na pia hata stage wenyewe mmeona vijana wamependeza na mambo mengine kama hayo. Kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kwamba licha ya kazi wanaoifanya, lakini wanazingatia sana muziki na kwenda na wakati. Kama ulivyoona wanaweza kufanya kopi ambazo zimetoka mpya, lakini pia wanaweza kufanya na mambo mengine mapya pia. Sasa kwako ambaye unatutazama, hii ni Dance la Bongo, Nouvelle Griffe, chapa mpya. Sisi tumekuja na ujio wetu si wa kipolepole. Mmeona vibe hili, ni hili vibe ambalo tumeleta hapa Ruvu, sio tumemaliza. Tunaanza hapa, ndio kwamba tunaanza na tunapatikana vizuri sana kama TBC2 kwenye mitandao yetu ya kijamii @TBC2 Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia ukienda YouTube unatupata kama unaandika hashtag TBC2. Najua hamjachoka kututazama. Wacha tuzungumze sasa na mmoja kati ya wapishi. Unajua mziki mzuri, kinanda kina nguvu. Hebu tupe kidogo ladha ya kinanda kabla tujazungumza. Twende sasa. Hicho ni kinanda. Dose. Ile mic yangu nyingine. Dose. Dose. Brother, kwanza mambo vipi? Naomba mic kidogo ya brother. Mambo vipi?
Mambo poa.
Wewe kwa majina kwanza unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Omari Hatibu Omari.
Omari Hatibu Omari.
Lakini majina ya stejini wananiita Omari Zungu Dikapla.
Unapiga mpaka tarabu nini?
Of course.
Maana vinanda bwana vinatoka mbali. Hebu tuwashie kidogo moto wa kule upande wa pili kidogo tuwatishe. Tupigie kidogo kinanda tu. Tuwatishe kidogo. Tuwatishe kidogo. Hapa tupigie mwendo kidogo, tukimbizie kidogo. Wewe. Omari, mbona unazungumza sana kwa kutumia vidole zaidi ya sauti yako, yani sauti yako ya kuzungumza sasa?
Of course.
Unaona unawatisha.
Mimi huwa vidole ndio vinaongea mzee nani.
Bwana, kama unatutazama wewe afu hujui Omari anafanya nini, najua umeshaona kitu ambacho Omari anakifanya. Bwana, umetumwa kazi. Omari, umetumwa kazi.
Vidole.
Na Omari, umeanzia wapi karia yako?
Mziki kwa maana ya mziki nilianzia Tanga. Mimi ni mwenyeji wa Tanga.
Ndio.
Lakini nilipotoka Tanga Nilihamia Dar es Salaam nikawa Tanzania One Theater Toki.
Ah, ndio maana Twarabu Tanga kule pwani pwani ni mambo mazuri sana watu tunayapata mambo ya Twarabu Tanga huko pwani. Safi sana bwana. Mimi nimependa. Kwa hiyo unapiga tarabu, unapiga dance, alafu unapiga na nini kingine?
Mimi ni mpiga kinanda professional.
Kabisa professional.
Kwa maana mziki utakaoleta mbele yangu ndio nitakaopiga.
Tubadilishie basi hata sebene kidogo. Unajua Wera yule anapigaga masebene na vinanda vingi sana tunavipata, au kofi. Tutafutie sebene fulani ili tupate tunataka kinanda fulani. Tunapata kinanda sasa. Wewe. Bose le bose Lukiko. Asante. Shon Shon mzee wa Ndere. Nyayo mchawi. Nyayo Nyayo, wapi Nyayo? Aye Nyayo. Wewe. Alabina. Abina. Abina. Ah, dosa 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 dosa. Basi basi basi. Tito Tito. Tito basi. Bwana, umeona mwenyewe bwana, kinanda tumekifurahia kwa sababu bendi nyingi sana zinakosa wapiga vinanda wazuri.
Ndio. Ndio.
Achana na sehemu nyingine hatujazigusa, lakini wapiga vinanda wazuri tunakosa. Tatizo linakuwa liko wapi?
Hapo kuna shida mbili.
Ndiyo. Shida ya kwanza.
Unajua kinanda, wakati fulani mimi najifunza, babangu mdogo ni mwanamuziki.
Ndiyo.
Aliniambia umechagua chombo kizuri, kinanda ni hot cake. Aliniambia kinanda ni hot cake.
Hot cake, keki ya moto.
Alitumia kwa sababu keyboard unaweza kufanya peke yako muziki.
Ndiyo.
Sasa hawa wapiga kinanda wamekuwa ghali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pengine bendi zinashindwa kumudu gharama zao, lakini pia ni wachache.
Kwa mudu gharama. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana wewe naona jezi yako hivi inanitisha kidogo. Wewe unaitwa nani kwa jitambulishe?
Naitwa Chorobi Solo.
Kidogo sauti kidogo tu.
Chorobi Solo.
Mna sauti zenu zile kwenye chenja mnaamsha sana. Hebu tupe bwana sauti kidogo isikike.
Najua unaweza kuogopa, ndio maana najaribu kupunguza kidogo.
Hapana hapana, tuwezi kuogopa.
Yeah.
Hebu twende tujitambulishe vizuri, Tanzania ikujue.
Kwa jina kamili naitwa Ramadhani Chorobi, ndio jina langu.
Ndio.
Lakini kwenye performance ya chombo changu naitwa Chorobi Solo.
Kwenye chombo.
Ndio Solo, yes.
Chorobi Solo. Na kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani?
Dave Production.
Na ulianza hapa hapa kuna namna
Hapana, nilianza nikiwa nje ya huku ya upande huu.
mtaani? Ndiyo, sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyoingia huku nimeendelea.
Lakini vipi chombo kinapanda?
Kinapanda.
Tunaweza kuzalisha na wengine, maana inasemekana katika sehemu ambayo wajuzi wanakufaga na ujuzi wake ni hapa.
Hapa.
Yaani kwenye hizi mabendi mtu akipiga solo, akipiga rhythm, akipiga nini, anataka apige mwenyewe. Wewe unapiga chombo gani kwanza?
Napiga karibia vyombo vyote.
Hichi ulichokishika hapo.
Hiki napiga.
Hii ni solo au ni
Yes, hii ni solo. Rhythm napiga.
Sawa basi, ngoja kwanza leo tugusie kwanza solo.
Ndio.
Kasebene fulani, mimi ni mgonjwa wa masebene. Tupate kasebene fulani hivi. Jamani, ameshamaliza, kashajitambulisha na kila kitu ashafanya. Kwa hiyo tupate muziki sasa. Dose. Dose. Awe. Dose, mambo vipi bro? Yaani mpaka nitaka kusahau bwana. Sogea kidogo hapo kidogo. Haya bro, tusimamie hapa.
Brother, kwanza kwa nafasi ya upendeleo, anza kwa kujitambulisha.
Mimi naitwa Constantino.
Constantine.
Maki vizuri. Toa toa.
Eh?
Toa toa.
Ndio.
Constantino.
Ndio.
Hayo majina matatu. Ila kwa jina ambalo wamenipa huko stejini au kwenye hii bendi, Kofi la Bamba.
Kofi la Bamba.
Ndio.
Toa toa Kofi la Bamba kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani?
Kule Constantino Piano. Kwa sababu pia ni chombo ambacho nakipenda.
Jamani, kwenye mitandao ya kijamii mshajua Toa Toa ni nani. Tutolee basi kidogo ladha. Anatutolea ladha alafu tutamia upande wa pili. Twende sasa Constantino. Constantino. Toa toa.
Yeah! Kofi la Bamba. Ila Kofi la Bamba. We, Kofi la Bamba. Samaki ulia.
Ai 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 ai. Basi basi. Nisamee. Makofi kwake jamani, makofi kwake. Makofi kwake tafadhali. Bwana brother. Mimi nimechanganyikiwa kidogo kutokana na vipaji viko vingi sana sana hapa. Toa toa. Wewe hichi kifaa unakipiga kwa mbwembwe sana. Ilikuchukua muda gani kukifahamu?
Sio muda mrefu sana, japo nilianzia huku huku.
Ndio.
Nilianzia huku huku.
Ukaona maovyo ovyo, hapana. Ngoja kwanza nijifunze chuma. Unalimudu. Kidogo tumpe nafasi ya upendeleo.
Kidogo kidogo kidogo.
Kuna jina kanita nimefurahi nalo. Hebu tupigie tena kidogo mara ya mwisho amalizie kidogo. Kabla tujaenda kwa mkali mwingine. Sasa njoo basi kidogo. Basi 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 basi. Asante. Bwana, tunabarikiwa na vipaji vingi sana kutoka maeneo haya kwa sababu wao jamaa wanafanya kweli. Nimekwambia TBC2 huwezi kujuta kuitazama kwa sababu tunajua tunachokifanya katika dance la bongo, dance la bongo kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. TBC2 kijanja zaidi, popote ulipo lazima ufurahi. Sasa tunaenda kwa mkali mwingine ili tukamalize kabisa ili tukio letu sasa. Atusogee kidogo bwana, maana ushakaa kivulini sana, ushapoa. Mambo vipi bwana?
Mambo poa kabisa.
Shika mwenyewe mic basi. Jitambulishe kidogo Tanzania wakufahamu wewe ni nani.
Jina langu naitwa Samson Noah. Kwa jina maarufu naitwa Samson Noah.
Samson Noah ndio hilo hilo jina maarufu. Safi sana. Unatoka mkoa gani wewe?
Natokea Sumbawanga.
Sawa, anatokea Sumbawanga jamani, anaitwa Samson Noah. Unapiga chombo gani?
Napiga solo, napiga na rhythm pia.
Bwana, hii umeliobeba inaitwaje?
Hii inaitwa ni gitaa.
Ni solo, rhythm au bass?
Hii ni gitaa ya rhythm.
Rhythm. Basi kidogo, unajua umeshajitambulisha na kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje umesema vile?
Katika mtandao wa kijamii napatikana kwa jina maarufu Sam Noah.
Sam Noah ndio anavyopatikana. Hebu sikia kazi yake, kazi ya mikono yake Sam Noah. Ajichague basi mmoja kumsupport Sam Noah. Wewe mwenye jinsi ya blue. Twende sasa. Songa kwa Noah. Wewe. Hurra! Bila shaka hamtudai wala tuwadai kwa sababu tumemaliza kila kilichofanyika hapa, umeenjoy vizuri sana. Lakini bwana Tito mkuu tumpe heshima yake kwa mara ya mwisho bwana. Uzungumze chochote basi kwa sababu ushaongea mambo mengi sana na bila shaka na wewe ndo journalist ya bendi. Yaani wewe kama Sankara de Kunta wa hii bendi.
Asante.
Bwana, chochote bwana nataka kuzungumza na wadau wanaotutazama sasa hivi kupitia TBC2 kwa sababu wewe umemaliza na wewe ni mpiga drum na unaimba pia? Hapana.
Hapana.
Wewe unapiga drum na nini?
Mimi napiga drum tu.
Safi sana. Bwana Tito, part of B, wewe ni journalist wa bendi lakini pia ni mpiga drum. Kwa hiyo katika kujitangaza nyie kwa mwisho mwisho tunapomalizia, mna mikakati gani sasa kwenda mbele zaidi kwa sababu tunategemea twende mjini?
Asante. Mikakati yetu tukiwa kama JKT Ruvu Stars Band ni kuifikia dunia, na naweza kusema dunia kwa mtazamo mwingine haswa tofauti tunavyotazamia jeshi. Ni vitu ambavyo vinakuja kama kwao ni vigeni sana, lakini waamini kwamba vitu kama hivi burudani na nini vinapatikana kwa ufasaha sana ndani ya jeshi. Mlitegemee jeshi lenu litawaletea burudani kama hizi ambazo zinapatikana kwa sasa. Pia msisahau kuwa hii ndiyo Ruvu JKT Band, bendi pendwa kabisa.
Merci beaucoup, wenyewe wanasema asante sana.
Asante sana.
Bwana, tumemaliza. Tupigie kidogo basi ile taratibu taratibu. Bila shaka utakuwa umeenjoy vizuri sana kitu ambacho amekifanya Tito, lakini walichokifanya JKT Ruvu. Ulikuwa ni mwendelezo basi wa ile show yetu ambayo tulianza pale mwanzo kabisa. Sasa tuliendelea mpaka hapa. Hapa ndo tumekomea kwa sababu kila lenye mwanzo wanasema wataalamu halikosi mwisho. Tumemaliza kabisa katika kipande cha pili cha show yetu kutoka hapa JKT Ruvu. Wakali wa hizi kazi wanafanya kila aina ya muziki, kwa hiyo huwezi kujutia kuwapata hawa mabwana kwa sababu wakija kwenye shughuli yao, wakija kwenye shughuli yako wewe, wana shughuli kubwa sana.
Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokolio.
Wakija kwenye shughuli yako watafanya mambo makubwa, lakini pia huwezi kujuta. Wanaimba kila aina ya muziki. Kama unapenda dance, reggae na miziki mingine ya Kiafrika utaipata, hata bongo flavor unaimba. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Golden Journalist ya Solo Sankara, mwana Mokena Bangenge na ye nataka niseme boss ya Mboka, lakini ni journalist ya Mboka. Mtoto mdogo mwenye bahati zake, sura ya TV, sauti ya redio. Mpaka wakati mwingine, usiache kutufuatilia. Twende sasa, tupigie kidogo, tuamshe Tito na 7 la kuaga. Woo! Tumalize na Nadina hiyo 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 na Kai Nairobi, tumalize nayo hiyo. Bwana, mpaka wakati mwingine tunawaacha na kibao na K Nairobi ambacho kimeimbwa na JKT Ruvu. Twende sasa.
Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokolio. Yaka pembeni nazalise wayo ya motema. Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokolio. Yaka pembeni nazalise wayo ya motema. Tovandi bomwana tomeseninga na yo dunia. Tovandi bomwana kiboninga na miso ya mama. Ezali mabe na yo kokomi na pasi na zate. Yako ya na Kenya na yokoza yo sonzongo na Kinshasa.
Stars. Twende. We. Wazee wa Ruvu Stars. Kikamalade ya bomwana tangu mosusu likaka pondepo. Toyebani bomwana totamboli Kenya mobimba nga na yo. Kikamalade ya bomwana tango mosusu likaka pondepo. Toyebani bomwana totamboli Kenya mobimba nga na yo. Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, toyebani. Harambee, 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 Nyayo. We Chalobi, twende, twende, twende. Ake Nairobi, mwanasali sadoni. We tena.
Bwana, hiyo ndo burudani ya muziki wa dance, muziki wa Kiafrika ambayo huwezi kuipata sehemu yoyote ile, lazima uipate hapa Ujanjani HQ. Tunasema TBC2. Tumevuka mipaka. Huko kulikuwa ni Ruvu na hii ni season 2. Tutapita sehemu zote ambazo hata hukutarajia kwa akili yako kwamba tunaweza kufika. Sisi tutafika kwa sababu tunahakikisha tu kwamba kile ambacho huwezi kukipata sehemu yoyote unakipata hapa Ujanjani HQ, nikimaanisha TBC2 ya kijanja zaidi. Mimi ni sikuchoche sana, najua umeenjoy kucheki burudani. Unajua burudani tena ukiangalia kwa mapana yake lazima upate muda wa kupumzika na kuendelea kuangalia vipindi vingine ambavyo vinapatikana hapa Ujanjani HQ, yani TBC2. Na hii ilikuwa ni dance la bongo moja tu. Tunaendelea na mavipindi mengine kibao. Usije ukaondoka kwa sababu na mwisho hichi kipindi kinaanza kingine, lakini ndio mwanzo wa kutayarisha vipindi vingine kibao ambavyo ni kwa ajili yako wewe vya muziki wa dance, matamasha na kila kitu. Na wewe kama msanii au una ngoma yako kali ya dance, tuletee. Kuna kadanse hapa, kuna dance la bongo, kuna za Kiafrika, itagongwa bila masharti yoyote. Nikwambie tu, mimi nilikuwa na kuongoza tu Golden Journalist ya Soro Sankara, mwana moke na bangenge na ye sura ile ile ya TV, sauti ya redio. Nani hataki? Mpaka wakati mwingine, dance la bongo, Nouvelle Griffe Toleka.